Nadhani mkuu utakuwa umenielewa kwa hapo. Mkuu, kuna vijana wana mpango wa kukuangamiza siku zijazo hivi karibuni. Hivyo basi nimeona nilete taarifa hizi mapema kabla haijakukuta jambo. Alafu si vijana wengine, ni yule Masuke wakisaidiana na nanilii Kobero pamoja na yule mkaka na mimi hapa binafsi. Nadhani unamkumbuka Masuke, yule kijana uliyomloga mwaka uliopita. Ameandaa baadhi ya vijana ili waweze kuangamiza. Pia amenishirikisha na mimi. Nadhani mkuu utakuwa umenielewa kwa hapo.
Mama! Mama!
Kuna nini mwanangu?
Mama!
Kuna nini?
Mwanangu anaumwa sana. Tangu jana anakohoa usiku mzima hajalala.
Kapatwa na zoruba gani?
Mimi sijui mama, naomba niangalizie mwanangu.
Hebu taratibu taratibu taratibu.
Niangalizie mwanangu mama.
Usubiri hapo nakuja.
Mama atakuwa sawa? Mwanangu nini? Mama, mwanangu atapona.
Gumbwa, Gumbwa. Mnataka kuniua? Mnapanga kuniangamiza?
Haka, mimi sijapanga mkuu. Sio mimi.
Kwani kuna baa gani nimefanya kwenye hiki kijiji?
Ni ile issue ya kulala na dada zao.
Oh. Kumbe hicho ndo kinachowakeleketa
Wamepanga wao, mimi nikasema tu nikuletee taarifa, ila wamenishirikisha tu.
kulala na dada zao. Sasa hivi nitalala na wao.
Mkuu, anza na Masuke na usisahau kutumia kinga. Mimi naondoka. Naenda mkuu.
Umesikia? Tena uwe na amani. Umeelewa vizuri? Sasa sikiliza nikwambie. Umeelewa? Nenda nyumbani. Kesho ukirudi uje hapa na majani ya kivumbasi. Umeelewa mwanangu? Uje na mizizi ya mpera.
Masharti yote mama nitafanya. Nataka tu mwanangu apone, maanake usiku kanisumbua kutwa sijalala.
Sikiliza mwanangu, nisikilize kwa makini. Utakapotoka hapa, sitaki mtu wa aina yoyote hapa kijijini kwetu ajue kuwa umetoka hapa kwangu, na sitaki waje wajue kuwa mimi nasaidia watu.
Mimi nimekuelewa. Na hakikisha nitatimiza masharti yote unayosema.
Iwe siri kwako. Umesikia mwanangu? Ina maana mwanangu, uelewe kwamba huyu mganga wa hapa kijijini kwetu sio mtu mzuri hata kidogo, na wengi huwa wanawasaidia kisirisiri. Kwa hiyo nakuomba unapotoka hapa uondoke kisirisiri kama nilivyokusaidia kisirisiri.
Sawa mama, nimekuelewa na hakikisha hakuna atakayejua.
Haya, unaweza ukaenda mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa na hakikisha masharti yote nitatimiza ili mradi tu mwanangu apone.
Haya. Haya.
Shoga zangu hao.
Oh, mambo.
Poa vipi?
Salama za huko.
Mlikuwa wapi tangu asubuhi?
Si unajua mambo mengi asubuhi.
Basi tuachane na hayo. Shoga zangu. Leo nilikuwa naenda kisimani mida ya mchana hivi. Nikakutana na mkaka mmoja pale, ndugu yangu. Unajua mkaka ni mzuri. Lakini sasa yule mkaka amesema yeye ni mgeni hapa kijijini. Na ndugu zangu, kama mnavyojua taratibu za hapa kijijini, na hana hiyo alama. Ndio nawaza shoga yangu. Ila nikwambie Umi, mkaka ni mzuri bana. Kwanza mimi kilichonikosha ni tundevu tule.
Wewe tena epi?
Si unanijua?
Nakujua.
Hey, mkaka ni mzuri ndugu yangu. Kwa kweli mimi nimempenda.
Kwa hiyo katika maongezi yenu hakutajia jina lake?
Na haraka.
Sina kuuliza.
Basi aliniambia anaitwa nani? Aliniambia bana jina. Bana aliniambia unanicheka unanichanganya. Anaitwa nani? Baisa. Anaitwa Baisa. Anaitwa Baisa.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Baisa.
Baisa ni mume wangu.
Hapana Umi.
Hey.
Mimi na wewe acha mambo yako jamani. Ukishasikia tu mkaka mzuri mume wangu.
Hamna epi, Baisa mimi ni mume wangu. Alienda mjini kutafuta maisha. Sasa mbona amekuja kijijini hata hajaniambia?
Wewe Umi bwana ushaanza mambo yako. Sasa kama ni bwana yule sio mume wako bwana.
Unashindwa kunielewa tu kwamba
Huyo bwana hawezi kuwa mume wako bwana yule.
sio kweli. Baisa ni mume wangu.
Sikia nikwambie shoga yangu, sawa? Kama ni mume wako au mpenzi wake Hepi, tutajua. Hepi si shoga yetu, atatutambulisha kama ni bwana wako au ni mpenzi wake, tutajua. Sawa? Hamna haja ya kugombana sisi hapa, kwani vina muda basi. Hamna haja ya kugombana,
Haya bana. Mko mshanichanganya hapa. Ila yule hawezi kuwa mume wako bana. Tutaonana baadaye.
Sawa.
Malaya tu kuoga.
tutamjua tu.
Bye bwana.
Mbona yule binti? Yule binti mimi namtaka.
Haina shida kiongozi.
Na namtaka leo.
Sawa kiongozi.
Mama.
Karibu.
Asante sana. Za siku nyingi mama.
Nzuri, karibu.
Asante za hapa.
Nzuri za huko tokako.
Mama, mimi sasa huko salama. Japokuwa si salama sana ila salama.
Hivi wewe ni mtoto wa mzee nani?
Kweli mama, mimi ni mtoto wa mzee mmoja, mzee ya mwaka.
Aha, yule mzee bondeni pale anapolimaga michele michele mipunga. Oho, nimekukumbuka miaka mingi mwanangu.
Mama.
Karibu sana.
Asante mama yangu.
Karibu kijijini kwetu.
Asante mama.
Karibu.
Ni muda kidogo mpaka umenisahau.
Nimekusamehe mwanangu. Niambie mwanangu.
Mama, sasa nikasema hata nyumbani kwangu sijafika, nije kwanza hapa ili niweze kupata taarifa za hapa kijijini, maana nasikia kijiji ni tofauti kabisa na nilivyokiacha.
Ndio. Acha mwanangu. Kijana wangu, kijiji hiki kimeharibika. Hakifai kwanza. Ila nakuomba kitu kimoja. Unaziona hizi alama? Niangalie paja la uso langu.
Ndio. Naziona mama.
Inatakiwa uwe nazo ili uonekane mwanakijiji na wewe. Utakapokutana na mtu wa aina yoyote atakuona wewe sio mwanakijiji. Sasa hapa uende kwa mganga.
Kwa mganga mama? Hivi hiyo alama hamna mtu mwingine anayeweka?
Unanisikiliza kwa makini kijana wangu?
Nakusikia mama.
Alafu sasa huyo mganga wa kijiji akisema liwe jambo liwe linakuwa, na akisema lisiwe na haliwi kweli. Maana anaogopa hapa kijijini kwetu, wote wanamuogopa, wanamheshimu. Hata mimi.
Kwa mama saizi hapa hamna mwenyekiti, mjumbe, katibu, sijui nani, hamna tena.
Hamna mwenyekiti, hamna mjumbe. Huyo mganga ndo kakishikilia kijiji chetu hiki, ndo mwenyekiti. Huyo huyo mganga ndo mjumbe, ndo katibu. Kwa ninachokwambia mwanangu, una sehemu ya kukimbilio tofauti na kwake. Ndio maana nakuhadharisha, kama kweli kijana wetu umekuja hapa kijijini kwetu, pata kwanza hii alama, alafu nenda kwake.
Mama, mimi niseme asante na nikushukuru. Hizi ndo taarifa ambazo nilikuwa nimezipata. Nadhani saizi naweza nikaenda hata nyumbani kwangu, maana hata nyumbani nilikuwa sijafika.
Ndiyo.
Kwa hiyo mama, mimi nikushukuru na niseme asante, naomba niende.
Ndiyo mwanangu.
Asante mama.
Nakutakia maisha.
Pole wanakijiji kwa haya yote ambayo mnapitia.
Ndiyo mwanangu.
Mama, mimi nashukuru sana na niseme asante sana kwa jinsi ambavyo unaendelea kuwasaidia wanakijiji. Naona unaendelea kutengeneza dawa.
Unajua hapa kijijini kwetu kuna wengine wanakuja na watoto, wanakuja watoto wamezidiwa, basi hizi dawa hizi ndo zinawasaidia watoto. Mwanangu.
Nashukuru mama. Ila huduma unayotoa anaruhusu?
Na uangalie ulivyoingia, hakuna aliyekuona unakuja hapa.
Hapana. Ndio maana nimeambiwa kwamba bila hiyo alama siwezi nikawa huru, kwa hiyo nikawa napita njia za kujificha sana.
Aha, kumbe ulizipata habari. Kwa hiyo sasa ninachokwambia, unapotoka hapa usimujihusishe na mtu aina yoyote kuwa umetoka kwa fulani. Maana ukiongea huko akija kumfikishia yule mganga, utakuwa umehatarisha maisha yangu. Umesikia mwanangu?
Ndio mama.
Kijiji hiki kimeharibika, sio kile cha enzi zile za babako. Kijiji kimeharibika mwanangu.
Mama, mimi nashukuru.
Haya, karibu mwanangu.
Haya mama, asante sana.
Karibu sana, kwa tatizo lolote, shida yoyote njoo nione mimi.
Haya. Haya mama.
Haya.
Asante sana.